Mbunge wa Kipkelion Mashariki Joseph Cherorot ameitaka Wizara ya Elimu kutuma walimu wengine katika eneo bunge lake kuchukua nafasi za walimu waliohamishwa kutoka eneo bunge hilo, akisema kuwa uhamisho wa walimu unaathiri pakubwa shughuli za elimu katika eneo hilo. Akizungumza wakati wa mkutano na wakuu wa shule na maafisa wa bodi ya usimamizi kutoka Kipkelion Mashariki, Cherorot alitoa wito kwa shule kuvumilia serikali kutokana na kilio cha kitaifa kuhusu kucheleweshwa kwa fedha za mgao wa elimu. Wakuu wa shule wamesema shughuli nyingi ikiwemo malipo ya wafanyikazi zitatatizwa iwapo fedha hizo zitaendelea kucheleweshwa kutumwa.
A replacement so that those schools cannot be disadvantaged, especially when it comes to subjects that those teachers were actually teaching. What I want to say is that with those teachers, we need replacement. But I will work hard to make sure that also I follow up with the ministry. But I want to make sure that the government, I have to push so that the government will be able to follow the right procedure when teachers are being transferred.
So appealing that through our area member of parliament to go and see how best they can improve capitation in our schools. Because as we talk now, there are some schools which never received anything, zero, zero, zero in their accounts. And the normal operations of the schools are expected to continue, and it is very difficult for the head teacher to run the schools without capitation.
Previous records that we have, the capitation has been dwindling. It's been moving down every other time. For example, in the last capitation that we received into our school accounts last week, some of our schools did not get any money at all.
Wachuuzi wa samaki katika soko la